Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فقد قال عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tupo katika muendelezo wa darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa kiwango kile ambacho Allah mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anatuwafikisha nacho. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mkusanyiko wetu huu au jaalie mkusanyiko wetu huu uwe na kheri kwetu, na vile vile iwe ni katika sababu ya kupata radhi zake na kuingia katika pepo zake tukufu. Darsa letu bado linaendelea katika Suratul A'rafi, na darasa lililopita tulisimama katika aya ya 72, na kwa maana hiyo leo kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaondokea katika aya ya 73. Shekhe wetu Shekhe Muhammad Swabuni kupitia tafsiri yake ya Safwatu Sabun anasema katika utangulizi wa aya hizi: lamma dhakara ta'ala fi awwali surati qissata Adam, zama alipotaja Allah Subhana mwanzo wa sura hii kisa cha Nabii Allahi Adam wa mattasala biha, akayataja na kuyaeleza yale yaliyokuwa na mfungamano na kisa hicho, min athari qudratihi, kutokana na athari za uwezo wake Allah, wa gharaibi sunatihi, na uumbaji wake wa ajabu Allah Subhanahu wa Ta'ala, adalla, vitu ambavyo vinafahamisha ala tauhidihi wa rububiyatihi, juu ya tauhidi yake Allah na uungu wake, Wa aqama alhujjata ad-damigha, akasimamisha Mwenyezi Mungu hoja yenye kumaliza kila kitu. Kama mtu alikuwa na wasiwasi na ubishi na shaka, hoja aliyoitaja Mwenyezi Mungu iliondosha yote hayo. Ala sihhati alba'thi ba'da almaut, hoja hiyo aliileta kuja kuthibitisha kwamba wanadamu watafufuliwa baada ya kufa kwao. Wanadamu watafufuliwa baada ya kufa kwao. Lakini likisha kuthibiti la kufufuliwa, wanadamu watalipwa kutokana na amali zao. Watalipwa wanadamu kutokana na matendo yao. In khairan fa khairun, kama watafanya ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atawapa kheri zake. Wa in sharran, na kama watu watafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza yasifanywe na watu, basi Mwenyezi Mungu atawalipa kwa hiyo shari watakayoifanya. Imethibiti katika kauli ya Mwenyezi Mungu, in ahsantum ahsantum li anfusikum, kama mutafanya mambo mema anayoyaridhia Mwenyezi Mungu, eleweni faida yake itarudi kwenu wenyewe. Lakini wa in asaatum, kama mtakwenda kinyume mukafanya vile mnavyotaka nyinyi, falaha, eleweni malipo ya hayo maovu mtakayoyafanya yatabebwa na nafsi zenu pia. Kwa hivyo kila mmoja aelewe, maadamu Allah ameleta dalili za kuthibitisha kufufuliwa, ndani yake kuna dalili za kuthibitisha kulipwa. Ndiyo anatuambia wa aqama alhujjata damighata, Allah akaleta hoja zenye kumaliza kila kitu, ala sihhati alba'thi ba'da almaut, juu ya ukweli na usahihi wa kufufuliwa watu baada ya kufa kwao. Atbaa dhalika, baada ya kuyataja hayo ndiyo akafuatisha biqisasil anbiyai, kwa kutaja visa vya mitume mbalimbali, wama jara lahum maa umamihim, na yale yaliyotokea baina ya mitume hao na nyumati zao. Fadhakara Nuhan, akaanza kumtaja Abul Bashari Thani Nuhu alayhi salam, wa Hudan, akamtaja na Nabii Allahi Hudi alayhi salam, wa aqabahu huna, na hapa Allah anafuatisha baada ya Hud bidhikri qissati Saleh wa Shuaib, kwa kumtaja au kukitaja kisa cha Nabii Allahi Saleh na Nabii Allahi Shuaib, wa mawqifil muanidina lirusulil kiram, na atataja Mwenyezi Mungu nafasi za wale wapinzani waliokataa kwenda sambamba na mafunzo waliokuja nayo mitume wa Allah. Na tunavyotajiwa hivi visa kama Waislamu, ndani yake huwa kuna darsa linalopatikana. Mtume mwenyewe anaambiwa na Mola wake, wa kullan nakusu min amba'i rusuli, kila wewe tunapokusimulia habari za mitume, alikuwa Nuhu, alikuwa Hudi, alikuwa Saleh na wengineo, linuthabbita bihi fuadaka, kwa maana Mwenyezi Mungu Anataka kumpa nguvu zaidi Bwana Mtume asiyumbe na kutetereka, ajue matatizo anayoyapitia waliyapitia mitume wenzake waliotangulia, lakini hawakurudi nyuma. Na hivyo basi Mtume asimame sawasawa na sisi wafuasi wake, ambao kwa kutangaza tu kuwa sisi ni Waislamu tayari hilo ni kosa kwa wanaoichukia la ilaha illa Allah. Lakini tusiumbe, tusitetereke, tusimame na la ilaha illa Allah mpaka utudiriki umauti. Na Mungu anatuambia wala aqibatu littaqwa, mwisho mzuri siku zote unapatikana kwa wale wenye kushikamana na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza ukakatwa vidole, unaweza ukatumbuliwa macho, unaweza ukafia jela, unaweza ukatupwa baharini, unaweza ukafanyiwa dhulma zozote zile, lakini Allah anakwambia wala aqibatu littaqwa, mwisho mzuri wataupata wale watu wenye kushikamana na takwa ya Mwenyezi Mungu. Na tunaona kila anapotutajia Mwenyezi Mungu kisa cha mtume wake, tunawaona wanaofanikiwa ni wale wanaosimama na yule mtume ambaye amepigwa vita. Kwa hivyo na sisi tunapomsoma Nuhu, tunapomsoma Hudi, tunapomsoma Saleh, tunapomsoma Shuaib, tunapomsoma Luti, maana yake tunatakiwa tujifunze kutoka kwa mabwana hawa. Hivyo Mola mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa ila thamudi, wa ila thamud akhahum saliha, wa ila thamuda akhahum saliha. Watu wa Thamudi, Muhammadi, kumbuka tuliwapelekea ndugu yao, tuliwapelekea ndugu yao akhahum, tuliwapelekea ndugu yao Saliha, tulimpeleka Saleh. Qal, akasema Saleh, ya qaumi, enyi jamaa zangu, ubudu llaha wahidu llaha, mpwekesheni Allah katika ibada. Suala sio tu kumwabudu Allah, suala kumwabudu Allah bila ya kumshirikisha na kingine. Hata Makuraishi kabla ya kuja Nabii Muhammad, kama kuhusu kuabudu Mungu pia walikuwa wanamjua, lakini walikuwa wanaabudu katika utaratibu ambao sio anaoutaka Allah aabudiwe. Ndio maana walipoulizwa kuhusu ibada za masanamu, wao walisema maana abuduhum, hawa sisi hatuwaabudu kwa kuamini moja kwa moja kwamba hawa ndio wanaoondosha matatizo, ila tunawaabudu hawa liyukaribuna ila Allahi zulfa, hawa tunawafanya ni wasila wetu. Hawa wana mahusiano na Allah, wana ukaribu na Allah, wana urafiki na Allah. Kwa hivyo tukijipendekeza kwa rafiki zake Allah, ndio tutapata mapenzi ya yule mpenzi wao. Sasa hiyo siyo ibada ambayo Allah anaitaka. Hawa mitume kila wanapokuja wakasema ubudullaha, sio tu maana yake muabudieni Allah, maana yake wahidullaha, mumpwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, mumpwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika kumuomba, mumpwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika kumtegemea, mumpwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa zake. Uelewe kwamba la sharika lahu, yeye hana mshirika katika sehemu yoyote ile. Kwa hivyo mitume wote wamekuja na tamko hili, Na Mwenyezi Mungu ametuthibitishia hilo mara nyingi, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina. Kwa hivyo wa ila Thamuda akhahum Saliha, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kabila la Thamudi, hili dina Thamudi haliswarifiki, ndiyo maana imekuja ila, alafu Thamuda ikabakia na hiyo fataha inayoonekana. Kwa sababu gani aliswarifiki? Ni jina ambalo kwanza sio la Kiarabu, jina la kabila. Wa ila Thamuda, kumbuka uwakumbushe ummati wako kuhusiana kabila la Thamudi, tulimpeleka kwao akhahum, ndugu yao Saliha, tulimpeleka Salehe. Qala, alipofika na ujumbe wa Allah alisema Saleh, ya qaumi ubudu llaha, enyi jamaa zangu mpwekesheni Allah subhanahu wa ta'ala, ma lakum min ilahin ghairuhu, hamnaye Mungu mwingine anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wahiduhu fil ibada, mpwekesheni Allah katika ibada, mpwekesheni Allah katika kumwomba, mpwekesheni Allah katika kumtegemea. Mtume anatafsiri maneno haya katika hadithi, idha saalta fas'alillaha, ukiamua kuomba elekeza maombi yako moja kwa moja kwa Allah. Wa idha sta'anta, na unapotaka msaada, fasta'in billahi, pia mtake msaada Mwenyezi Mungu Subhana, ndio mwenye uwezo wa kukuondoshea matatizo yako. Sawa, na ndivyo ilivyokuja katika Suratul Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ibada tunazielekeza kwako peke yake na kwako wewe ndiko tunakotaka msaada. Hivyo basi ihdina siratal mustaqima. Tumesema mara nyingi hii imekuja iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, ihdina siratal mustaqima. Hizi zote zimekuja kwa dhamiri ya jamu, Iyyaka na'budu na'budu, iyyaka nasta'inu nasta'inu, ihdina, neno ihdina siratal mustaqima. Sawa, hizi zimekuja kwa jamu. Kwa nini? Tumezungumza, wanawazuoni wanatuambia, akiwemo Shekhe Muhammad Sabun, kama kwamba kwenda katika hadhara ya Mwenyezi Mungu peke yako haiwezekani. Kwenda katika hadhara ya Mwenyezi Mungu peke yako haiwezekani. Ndiyo maana hata kama unaswali peke yako, unawajumuisha malaika, unawajumuisha majini walio Waislamu, kama kwamba unasimama nao mbele za Allah, ndio unamwambia iyyaka naabudu, tunakutaka msaada. Hata kama unaswali peke yako huwezi kusema iyyaka aabudu. Wewe kama wewe huwezi kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio mwenyewe Allah akatuelekeza hivyo. Yadullahi, Mtume anasema ma'al jamaa, mkono wa Allah subhana uko pamoja na wengi. Ushafahamu eh? Ndio maana tukaomba vile. Kwa hivyo ukiomba ya Rabbi, tunakuomba pamoja na kwamba uko peke yako, washirikishe viumbe wengine. Katika kushirikiana na viumbe wengine, pengine wewe huna maksi za kupandisha dua lako, lakini kwa kuwa umesema iyyaka naabudu, kuna na viumbe wengine umewashirikisha, Maana yake nini? Mungu atawaangalia hao viumbe wengine uliowashirikisha, dua yako yaweza ikapanda. Tunafahamiana eh? Taib, ya qaumi, enyi jamaa zangu, ubudullaha, mpwekesheni Allah katika ibada. Malakum, hamnaye nyinyi, min ilahin, Mungu yoyote anayestahiki kuabudiwa, ghairuhu, asiyekuwa yeye Allah subhana. Ay wahidu llaha wala tushiriku bihi. Qad jaatukum bayinatun min rabbikum, kwa hakika mmejiliwa na dalili na ushahidi unaotoka kwa Mola wenu wa haki, unaothibitisha kwamba mimi ni mtume wake. Hapa Nabii Allahi Saleh alikuwa anakusudia yule ngamia waliompa masharti jamaa zake kwamba atoke katika tundu ndogo sana ililokuwa katika jabali lililokuwa gumu, jiwe, alafu atoke ngamia mwenye mimba. Je, atakapokuja ngamia huyo, hapo tutaamini kuwa wewe ni mtume wa Allah. Saleh akanyanyua mikono kumuomba Allah, ngamia akatoka katika ile tundu walioitaka, katika hiyo sura walioitaka. Ndio anawaambia jamaa zake, kad jaatukum bayinatun min rabbikum, ule ushahidi mliokuwa mkiutaka ni huu. Sawa, kama walivyosema watu wa Maka, kama wewe ni mtume wa kweli Muhammad, basi tuuone mwezi umegawika pande mbili. Je, utakapogawika, ukigawika, tutaamini kuwa wewe ni mtume kweli wa Allah. Masha Allah, Mwenyezi Mungu Subhana akauleta muujiza huo kwa kuthibitisha utume wa mtume wake. Qur'ani inatusimulia iqtarabati saatu wa inshaqqa alqamaru, kiyama kimekaribia na mwezi umepasuka, mwezi pande mbili. Wa in yarau ayatan, lakini watu kila wanapoziona dalili ambazo ziwe zikiwasogeza kwa Allah Subhana, ziwe zikiwazidishia imani dalili hizo, lakini wao yuridhu, wanapuuza, hawazingatii, hawaoni umuhimu wa dalili zile. Badala yake wayakulu sihirun mustamiru, wanasema Muhammad umefika viwango vya juu vya kiuchawi. Mwanzo walikuwa wanataka dalili, ushahidi ulipokuja wanamwambia Muhammad mchawi. Sawa. Kwa hivyo ndio Saleh anawaambia qad jaatukum bayinatun, kwa hakika umewajilia nyinyi ushahidi, bayinatun, ushahidi, min rabbikum, ukitoka kwa Mola wenu, ay mu'jizatun dhahiratun jaliya, muujiza wa wazi wazi, tadullu ala sihhati nubuwati, ujumbe huo na dalili hizo zinathibitisha juu ya ukweli wa unabii wangu. Haya, ujumbe gani huo? Baina hadhihi naqatullahi lakum aya, huyu hapa ngamia wa Mwenyezi Mungu. Ineno naqatullahi inaitwa idhafatu tashrifia, yani ngamia huyu tofauti na ngamia mwingine yoyote duniani, ni ngamia wa Mungu. Naqatullahi, huyu ni ngamia wa Mwenyezi Mungu. Ngamia huyu hakuwa na baba, ngamia huyu hakuwa na mama, ngamia huyu ameletwa kimiujiza. Tunafahamiana?
Kama kuna binadamu aliwahi kuumbwa bila ya baba na mama, basi vile vile katika kumbukumbu yako ukumbuke kwamba na kuna mnyama aliumbwa bila ya baba na mama pia. Yupi huyo? Naqatallahi, huyu ngamia wa muujiza wa Saleh, eh? Huyu alitoka tu katika tundu. Tunafahamiana. Hadhihi naqatullahi, huyu ni ngamia wa Mwenyezi Mungu. Lakum aya, kwenu nyinyi ni ushahidi. Hadha bayanun lilmuujiza, maelezo haya Saleh yanakusudia kuwabainishia muujiza aliyopewa. Ai hadhihi naqatu muujizati ilaikum, huyu ngamia ni muujiza wangu kwenu nyinyi ndugu zangu. Wa idhafatuha ila Allahi, na kule kutegemezwa ngamia huyu wa Mungu, litashirifi, kwa ajili ya kumpa utukufu wa taadhimi. Liannaha, kwa sababu ngamia huyu khuliqati bighairi wasitatin, ameumbwa huyu bila ya kutumia mchanga, ameumbwa huyu bila ya kutumia manii, ameumbwa kwa kalima ya Mwenyezi Mungu, kun fakanat naqa. Tunafahamiana. Huyo ndiyo Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala. Qala al-Qurtubi, Imamu al-Qurtubi anasema, akharaja lahumun naqata, Saleh aliwatolea jamaa zake kabila la Thamudi ngamia, hina saaluhu, pale walipomtaka, min hajarin saldin, alimtoa katika jabali lililokuwa gumu kabisa, akatoka ngamia anatembea. Akawambia, fadharuha, huyu mumwache awe huru. Fadharuha, muacheni awe huru mnyama huyu. Taakulu fi ardhi llahi, awe anakula katika ardhi ya Mwenyezi Mungu. Ai uturukuha taakulu min rizqi rabbiha, muacheni ale riziki za Mola wake. Wala tamasuha, ngamia huyu musije mukamgusa bisuin, kwa ovu lolote, kwa kumkusudia ubaya wa aina yoyote. Mkija mkafanya hivyo, faya akhudhakum adhabun alim. Iyo fee ni faa usababia, ni fee ya sababu. Mkija mgusa huyu, itakuwa ndiyo sababu ya kuwafika adhabu. Huyu siyo ngamia wa mifugo ya kawaida, huyu ni ngamia maalumu muliyemtaka. Kwa hivyo msije mkamgusa huyu. Wala tamasuha, iyo la lanahia wanahayu yaktadhi taharima. Kwa hivyo huyu ni haramu kuja kumfanyia madhara. Huyu ni ngamia wa aina yake. Wala tamasuha bisuin fayaakhudhakum, itakuwa sababu ya nyinyi kuja kuwatieni mkononi adhabun alimun, adhabu kali inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ai la tata'arradhu laha bishai'in, musimfanyie taarradhi yoyote huyu, min suin, katika ubaya, aslan ikraman laha, huyu munapaswa kumpa heshima, liannaha ayatullahi, kwa sababu ngamia huyu sio ngamia wa kawaida, huyu ni dalili za uwezo wake Allah. Mmetaka ngamia atoke katika tundu la jabali na katoka. Kwa hivyo huyu sio ngamia wa kawaida. Wal adhabu alimu, na hiyo adhabu yenye kuumiza, huwa ma halla bihim, ni ile adhabu iliyowashukia kabila la Thamud, hina aqaruha, Pale walipomuua huyo ngamia. Katika Suratu Shamsi mtukufu Subhana anatuambia kadhabati Thamudu. Maneno haya ya Salehe, kabila la Thamudi waliyakadhibisha, wakayaona uongo mtupu. Kadhabati Thamudu, kabila la Thamudi lilisema uongo, usitusumbue ukatupangia zamu za maji na mnyama kama huyu, tutapata tabu kiasi chote. Kwa maana gani? Kadhabati Thamudu, kabila la Thamudi likakadhibisha. Na kwa nini limeambiwa kabila lote limekadhibisha? Kwa sababu gani? Idhimbaatha ashqa, kuna mkorofi wa kabila hilo alijitolea, mimi nitakwenda kumuua. Kabila lote likamsapoti. Kwa hivyo kabila lote likahukumiwa limechukua njama za kumuua ngamia wa Mwenyezi Mungu. Tumefahamiana katika mlango wa sheria, ikiwa watu watafanya dhulma ya kumpiga mwizi, wakawa wanampiga na wewe ukachangia kalima yako ncha tu, muweni, akija akafa huyo, siku ya Kiyama na wewe masul katika waliyemuua mnyama yule au mtu yule. Sawa, tumefahamiana hapo vizuri eh? Ehe. Kwa hivyo kama limefanyika jambo lolote la dhulma, jambo lolote la maasi, hata kama miaka 100 iliyopita kuna watu walidhulumiwa, labda kuna mtu aliuawa kwa dhulma, wewe ukaja ukashangilia dhulma ile, elewa na wewe ni katika waliohusika katika mauaji hayo, na utakwenda kujibu mbele za Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana katika zama za Nabii Muhammad tunasoma matukio yaliyotokea wakati wa Musa, Mayahudi waliomkorofisha Musa mpaka wakawa wanataka wamuone Mungu. Anakuja kuzungumzwa Nabii Muhammad kwa Mayahudi waliokuwapo katika zama zake. Wajua kwa nini? Na khitabu wanazungumzwa wao ni kwa sababu Mayahudi waliokuwa katika zama za Nabii Muhammad walikuwa wanayasapoti yale yaliyofanywa na mababu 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 wa mababu zao. Kwa hivyo wote wameingia katika hukumu moja. Jambo lolote unalolishangilia, jiulize kwanza, Mwenyezi Mungu analiridhia? Kama haliridhii, maana yake hayo yaliyofanywa na hao, na wewe kwa kushangilia kwako unakuwa mwanachama katika hilo. Hadhir. Kwa hivyo kadhabati Thamudu, limekadhibisha kabila zima la Bani Thamudu, bitaghuwaha, kwa sababu ili kabila lilikuwa korofi, kabila lilikuwa korofi, kabila lilikuwa aswi, kabila lilikuwa halimtaki mtume wa Allah Saleh. Idhimbaatha ashqaha, alijipeleka mkorofi wao, alikuwa akaitwa Kudairu, alijipeleka mkorofi wao ili kwenda kumuua ngamia wa Mwenyezi Mungu. Faqala lahum rasulullahi, ili hali alishatoa nasaha kuambia watu wa Thamudi, mtume wa Mwenyezi Mungu, naqatallahi, huyu ni ngamia wa Mungu, sio wa kawaida, wasukuyaha, alafu huyu ana zamu yake ya kunywa maji, siku ya zamu yake visima vyote anakunywa maji yeye. Waswahili husema mtaka nyingi na saba, umefahamu eh? Basi ikawa siku wanachota maji kabila la Thamudi katika visima, na siku visima vyote anakunywa ngamia. Fahamu? Faqala lahum rasulullahi naqatallahi wasuqiyaha fakadhabuhu faakaruha, wakamkadhibisha Saleh, wakamuua ngamia yule. Subhanallah, kilichotokea nini? Fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim fasawaha, Mungu akaliangamiza kabila zima. Wala yakhafu hukubaha, alafu Mungu hajali kitatokea nini baada ya hapo, hajali.
Aliwaangamizilia kwa mbali. Nini tunajifunza hapo? Mungu akikataza jambo ni wajibu wetu kuitii amri hiyo. Tusipoitii amri hiyo, kitakachokuja ni kipondo kama yalivyowafika wenzetu wa makabila yaliyotangulia. Inawezekana tunafanya maasi na dhulma nyingi, bado tungalipo duniani kwa ile kauli ya Mwenyezi Mungu, walaula kalimatun min rabbika wa ajalun musamma lakana lizama. Lakini pamoja na kwamba hatuna hilaki, maisha kila uchao yanazidi kunywea. Wajua hata umri umepungua, kwa nini usipungue? Lishe yenyewe siyo, damu ya kutafuta, maji shida, homa za mifupa ziko tele, hali imekuwa tabu. Hata siku hizi wale kima wadudu gani wanaingia mpaka ndani. Kwa sababu gani? Huko porini hakuna cha kukila. Idha nazala albalau ya ummu saliha wataliha, likiteremka balaa mpaka wadudu wa porini na wao yanawazoea yale mapera ya uchungu. Siku hizi hayazai maporini. Wale waliokuwa wanakula mapera yale itabidi lazima waje ndani kufata kilichomo. Umefahamu? Zamani uliwahi kumuona kunguru, huyu kunguru kwa anakula mpunga. Siku hizi kunguru anakula mpunga, ushamuona hujamuona? Wewe hutaki kuona hayo mabadiliko? Hayachekeki, lakini ndo hayo mabadiliko tabia nchi. Tayib, wala tamasuha, anawambia Saleh kabila la Thamudi, huyu ngamia musimguse huyu bisuin, kwa kutaka kumfanyia ubaya wowote. Fayaakhudhakum, mkija mkamgusa huyu itakuwa sababu ya kukuchukueni nyinyi adhabun alim. Kwa maana la tataarradhu laha bishaiin minasui aslan ikraman laha, kwa kumpa heshima mnyama huyu, liannaha ayatullahi, kwa sababu ngamia huyu ni miongoni mwa dalili za Mungu za kuthibitisha kwamba Saleh ni mtume wake. Wal adhabu alim huwa ma halla bihim hina aqaruha, ni ile adhabu iliyowafika pale walipomtoboa au walipomuua ngamia huyo. Tunakwenda pamoja eh? Zimekuja katika Suratul Qamari, wanabiuhum, anaambiwa Saleh, waambie hawa kabila la Thamud, maadamu wamemtaka ngamia huyo, anna almaa qismatun bainahum, kwamba sasa maji itakuwa mgao. Shafahamu eh? Maji itakuwa mgao, kullu shirbin muhtadharun, watu watakuwa na zamu yao na ngamia atakuwa na zamu yake. Imekuja katika Suratu Shuarai, hadhihi naqatun laha shirbun, huyu ana zamu yake, walakum shirbun yaumin ma'lum, na nyinyi muna siku yenu. Subhanallah, tunakwenda eh? Wadhkuru, anaendelea Saleh kuwakumbusha jamaa zake, kumbukeni. Wadhkuru, kumbukeni, idh jaalakum, pale alipowafanya nyinyi Allah khulafaa, mkaja kuchukua nafasi ya uongozi, mkaja kuchukua nafasi ya usimamizi, min baadi Adin, baada ya kuondoka kabila la Adi. Tuliona watu wa Hudi walikuja baada ya kuondoka watu wa Nuh. Watu wa Thamudi wanakuja baada ya kuondoka watu wa Hudi, wa kabila la Adi. Ai khulafaa fil ardi, nyinyi ni makhalifa. Na kwa kawaida aliyepewa dhamana ya uongozi Aonyeshe mfano wa kuwa yeye ndio wa kuigwa. Ndio maana ya khulafa. Umefahamu? Khalifa maana yake kiongozi. Ndio malaika walipoambiwa inni jailun fil ardhi khalifa, malaika wakasema ya Rabbi, mboni tuna kumbukumbu majini uliwakabidhi uongozi katika dunia wakafanya fujo. Kwa sababu inavyotakiwa kiongozi aonyeshe mfano. Umefahamu? Tukizungumza kiongozi, jamani, musipande gari kwenda kumtafuta kiongozi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun. Kwa hivyo tusipande gari au tukaanza kutizamana tukizungumza kiongozi, labda tunataka twende kivukoni. Kiongozi ni wewe. Kwa hivyo wewe kama baba ndani ya nyumba yako, watoto wako wote watakuangalia wewe. Umefahamu? Watoto wako watakuangalia wewe. Kama wewe baba ahali wako unamnyanyasa, unamtesa, maana yake na mtoto wako wa kiume anajua kumbe hivi ndivyo wanavyokaliwa wake, na yeye anasoma kutoka kwako. Kama ushaacha wake 10 na mtoto wako harusi nyingine anahudhuria leo anaoa baba, umefahamu? Yeye atakuja kuacha 15, kwa sababu wewe mwalimu wake, si ndio uliyemsomesha? Na hivyo hivyo mama ni kiongozi, mtoto wake namna gani anavomlea ndani ya nyumba. Kwa hivyo usije ukafikiri tukizungumza kiongozi wewe ukaanza kwenda kutafuta White House. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wenu ni kiongozi na kila mmoja wenu ataulizwa majukumu ya uongozi aliyokabidhiwa. Kwa hivyo neno khulafaa, khalifa ni kiongozi. Sasa ikiwa kiongozi ndio yuko mbende mbende, baba anarudi maji tele kichwani, kiongozi yeye mwizi, kiongozi yeye dhalim, kiongozi yeye hawashughulikia nao waongoza, maana yake hata hao wanaoongozwa watafata nyayo za huyo kiongozi. Kama tulivyosema jamani, tunasema kiongozi kullukum. Tafadhalini sana simu zirekodi vizuri hapo. Sina vile vipenzi tunavyo. Nifahamike, usiende kunitafsiria wewe. Mimi ndio ninao tafsiri. Hujafahamu niulize mwenyewe hapa umekusudia nini? Usitoke na tafsiri yako, sitakuwa radhi duniani mpaka akhera. Tayib. Kwa hivyo anaambiwa wala tamasuha bisuin fayakhudhakum adhabun alim. Wadhkuru, kumbukeni, kumbukeni kabila la Thamudi, idh ja'alakum, pale alipowafanya nyinyi Allah khulafaa, Allah kawafanya nyinyi kuwa viongozi makhalifa, min ba'di adin, baada ya kuondoka kabila la Adi, Mungu kakuleteni nyinyi katika dunia ndiyo musimamie majukumu ya dunia. Ay khulafaa fil ardi. Qala Shihabu, kuna mwanawazuoni mmoja bwana Shihabu anasema lam yaqul khulafaa adin, hakusema nyinyi khulafaa adin, hakusema hivyo, kasema khulafaa min ba'di adin. Kwa nini? Isharatan, kwa ajili ya kufahamisha, ila anna bainahuma zamanan tawila, baina ya Thamudi na baina ya Adi pamepita zama nyingi sana. Ndio maana akasema hivyo Mwenyezi Mungu. Na hiyo tunafahamu kwa nini? Kutokana na herufi. Wanasema kupitia herufi ndio tunajua kupungua kwa maana au kuzidi kwa maana. Ziadatul binai Tadullu ala ziyadati lmaana, pakizidi herufi panakufahamisha kwamba na maana tofauti na ile iliyokuwa ziada ya herufi ile hakuna. Sawa. Chukulia neno Arrahmani Rahim. So, neno gani lililo na herufi nyingi? Arrahmani, basi maana yake ni kubwa zaidi kuliko Arrahim. Na ndiyo tafsiri huwa wazee wetu walitafsiri Bwana mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa duniani na Bwana mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo akhera. Unaweza ukaona mboni vice versa. Maana ya neema kubwa kubwa hapa, Mwenyezi Mungu kafiri anampa riziki, jitu lililokuwa aswi kaumu Lutu linapata riziki, jitu linalokula riba linapata riziki, madudu madude gani yote yanapata riziki. Lakini neno Arrahim, Mungu ni mwenye rehma kwa waumini peke yao akhera, na waumini ni wachache. Wa qalilum min ibadiya ashakur. Umefahamu? Ziyadatul binai tadullu ala ziyadatil maana. Tunakwenda pamoja eh? Tayib, anatuelekeza hivyo Mwenyezi Mungu. Alafu wabawaakum, Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake akawawekeni nyinyi fil ardhi, katika ardhi, tatakhidhuna min suhuliha kusura, ikawa nyinyi katika maeneo ya tambarare munajenga majumba makubwa makubwa ya ghorofa. Watankhituna aljibala buyuta, na katika majabali wakawa wanachonga majumba, yani lile jabali lima lile, wao wanatengeneza nyumba ya ghorofa mule mule, wanaishi humo. Sawa. Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye fadhila zake ni kubwa sana kwetu. Ukirudi katika aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Ahqafi anasema walaqad makkannahum fiha, hili kabila hili tuliliwezesha, tulilipa uwezo, tukalimakinisha katika dunia. Walaqad makkannahum fiha immakkannakum fihi, katika hatua au hali ambayo nyinyi leo mnaosema mko karne ya 21 hamkuwafikia hao namna tulivyokuwa tumewamakinisha na kuwawezesha namna ya kuishi katika dunia. Nyie si mnasema mmeendelea eh? Aliyetuumba mwenyewe anasema walaqad makkannahum, hao tuliwamakinisha, hao tuliwapa miundombinu, hao tuliwawezesha, fiha, katika dunia, immakkannakum fihi, katika hali ambayo nyinyi hatujakumakinisheni katika hali hiyo. Waja'alna lahum sam'a, na hao vile vile tuliwapa usikivu, wa absara, tukawapa uoni, wa afidatan, tukawapa mioyo kama tulivyokupeni nyinyi. Lakini fama aghna anhum sam'uhum, usikivu wao haukuwasaidia kuweza kupokea maneno ya Mungu kuyapeleka katika nyoyo zao. Usikivu wao uliweza kusikia mimbo ya nipe nikupe tu, ushafahamu eh? Usikivu wao haukuwasaidia, wala absaruhum, wala macho yao hayakuweza kuziona dalili za Allah zikawafikisha, jama, Mungu yuko, dalili zake hizi. Macho yao hayakuwa na pawa hiyo. Wala afidatuhum, wala nyoyo zao hazikuweza kuzingatia chochote. Min shay'in idh kanu yajhaduna biayati llahi, kwa vile walikuwa wao wanazipinga dalili za Mungu Kwa kuzikataa dalili za Mungu, macho yao yakawa hawazioni dalili za Mungu, masikio yao wakawa hayasikii maneno ya Mungu, nyoyo zao zikawa hazihifadhi chochote katika dawa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu ndio akasema wahaqa bihim ma kanu bihi yastahziuna, matokeo ikawashukia adhabu ya yale yote waliokuwa wakiyafanyia istihzai. Kwa hivyo wao walipewa maono kama sisi, wao walipewa masikio kama sisi, wao walipewa nyoyo kama sisi, lakini hawakufaidika navyo, wakaangamizwa. Na sisi Mwenyezi Mungu anatuambia tumekupeni hivyo hivyo, msivyovitumia vizuri siku ya Kiyama itakuwa adhabu kwenu. Inna sam'a wal basara wal fuada kullun kana anhu mas'ula. Kila ulichopewa utakuja kuulizwa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usifikiri ndio umepewa tu basi hutoulizwa hata kidogo, utakuja kuulizwa. Nilikuneemesha kwa kukupa uoni, nilikuneemesha kwa kukupa masikio, nilikuneemesha kwa kukupa mdomo, nilikuneemesha kwa kukupa farji, nilikuneemesha. Hivi vyote vina masuala yake mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri eh? Tayib. Basi wabawaakum, Allah akawaweka fil ardhi, katika ardhi ya Hijr, tattakhidhuna min suhuliha kusura, mkawa mnafanya katika maeneo ya tambarari, mkawa mnafanya majengo ya maghorofa. Ai askanakum fi ardhi al-Hijr, tabnuna fi suhuliha kusuran rafi'a, mnajenga majumba makubwa yamekwenda juu. Watanhituna aljibala buyuta, mkawa mnajenga katika majabali majumba. Anasema Imamu al-Qurtubi, ittakhadhu albuyuta fil jibali, walikuwa wakijenga majumba katika milima, lituli a'marihim, kwa sababu hawa walikuwa wanaishi umri mrefu. Fa innal abniyata kanat tabla qabla fanai a'marihim, hata hivyo majumba yao yalikuwa yanabomoka kabla hata umri wao bado haujamaliza. Maana mtu kafa kijana miaka 200, miaka 300, miaka 300, kafa mchanga bwana. Watu wanalalamika, siku hizi watu wanakufa mapema Kafa na umri gani? Miaka 300. Umefahamu eh? Lakini wao miaka 700, 800 ni jambo la kawaida tu sana. Siku hizi sie mtu akipata miaka 70, 75, tena hiyo miaka 75 alhamdulillah yuko hai, lakini hajiwezi kwa lolote. Amejaza polo la sukari, amejaza polo la chumvi ndani ya mwili wake, amejaza kila kitu kisichotibika. Mafigo hayana nafasi, umefahamu eh? Miguu ishajaa, utafikiria na ule mdude wa usoni. Unaujua ule unaokaa pale ukavimba. Umefahamu? Ana miaka tena huyo ndo kapata miaka huyo, lakini kabaki tu hana lolote. Lakini wazee wetu walipokuwa wanakula wali wa mtama kwa mbaazi, we miaka 80 utafikiria na miaka 28. Lakini sasa hivi kila kitu mtihani, na kila tunavyozidi kujifanya wataalamu, samahani dokta kwa nafasi hiyo, ndio tunapozidi kuletewa mitihani. Wajua Nabii Allahi Isa kwa nini aliletwa akawa na miujiza ile? Kwa sababu watu wake walikuwa wamepiga kwenda mbali sana katika masala ya tiba. Ndio Mwenyezi Mungu akawaletea Isa, akawa anafanya yale wa ini, sijui nitamponyesha mwenye baranga, nitamponyesha mwenye ukoma, aliyekufa mimi nitamrejeshea uhai biidhnillah. Ushafahamu? Kwa hivyo sasa hivi tunajifanya wataalamu kweli. Mama akitikisha mguu tu analia, hajaweza kujifungua, mweke apasuliwe. Ukimpasua unamzidishia uzima au unamtia ubovu? Yaani siku hizi imekoseka. Wazee wetu zamani, unajua walikuwa zalia vijijini lakini ilikuwa wazee wanasomea, yani bila ya kwenda vyuo, Walikuwa wanasomea mtoto akija vibaya namna gani anageuzwa, umefahamu eh? Walikuwa hivyo. Lakini siku hizi subhanallah, mama akenda atoki, oh, bana atoki, mlete hapa kisu. Jamani, tusameheni, tusiseme sana, maana tutakuwa tutahitaji kupasuliwa, alafu huyu anasema sema huyu. Lakini jamani, tufanyeni hivyo kwa uadilifu, tulieni kwanza. Mungu mwenyewe kasema thumma sabila yassarahu, Mungu njia ataepesisha tu, tusiwe na haraka. Anasema tunakimbilia kuokoa maisha yake, sema tunakimbilia kumsaidia. Huwezi kuokoa maisha ya mtu wewe, ushafahamu? Si ungemuokoa mjomba wako kwanza asife? Samahani lakini mwalimu. Tayib. Watanhituna aljibala buyuta, eh? Fadhkuru, maneno yako hapo. Fadhkuru ayuhannas, fadhkuru, kumbukeni ala Allahi, neema alizowaneemesha Allah zikumbukeni. Kupitia neema hizo kuzikumbuka, mutamkumbuka aliyewaneemesha. Sawa? Kama humuoni Allah subhanahu wa ta'ala, kama hujaona nafasi yake Allah subhanahu wa ta'ala, jiangalie wewe neema alizokuneemesha wewe mwenyewe tu peke yako. Yaangalie macho aliyokupa. Unafikiri kama ingelikuwa kuna mpango wa kuyalipia hayo kama umeme wa siku hizi, ungeweza we? Saizi tushakuwa kipofu ha? Hivyo ving'amuzi vinatushinda kulipia kuangalia taarifa ya habari. Umefahamu? Umeme siku ingine fitting zote na balbu zimo, lakini umeme unaona kiza vipi? Akija mtu unaona haya, unaambia kidogo imeleta matatizo, ndio maana tumezima. Kumbe umeshindwa kulipa. Sasa hii angalie neema ya macho tu, Mungu angekuwa analipisha. Mdomo wako je? Pua yako je? Kusikia je? Kupumua je? Kula mapembe alafu ukenda msalani akatoka barda wa sharaba, raha tupu. Na wengine huvuta sigara kumkufuru Mungu huko huko chooni. Umefahamu eh? Raha iliyoje hiyo eh? Basi ndio Mungu anakwambia kama hujamuona yeye ukamjua, fadhkuru ala Allah, zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu ambazo mnatembea nazo. Mkizikumbuka neema hizo zitakufikisheni kumfahamu mneemeshaji wa neema hizo. Tumefahamiana? Kwa hivyo Mungu anatuambia tumshukuru, eh? Fadhkuru ala Allah wala ta'thau fil ardi mufsidin, msikae katika ardhi kufanya fisadi. Saleh anawaambia watu wake, Nabii Muhammad anasema maneno hayo hayo. Na dunia maana yake msifanye fisadi. Hawa mitume walipotumwa na Mola wao ndio wamekuja kuutengeneza ulimwengu. Sasa wewe ukienda kinyume na mafunzo ya mitume ndio unafanya nini? Fisadi. Umeelewa? Kwa mfano, Mungu ameleta Qur'ani. Ndani ya Qur'ani ndiyo muna sheria zitumike katika dunia. Zisipotumika duniani sheria hizo, maana yake watu wasiozitumia sheria hizo ni mafisadi. Ndio Mungu anawakataza, wala ta'thau fil ardi mufsidin. Umeelewa? Mambo yenyewe hata kuyatafsiri wakati mwingine ni magumu, lakini huo ndio ukweli. Hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mungu anasema wala ta'thau fil ardi mufsidin, musikae katika nchi ya Mungu kufanya fisadi. Kufanya fisadi maana yake ni kule kwenda kinyume na amri za Mungu. Ndio malaika walipoambiwa inni ja'ilun fil ardi khalifa, malaika wakasemaje? Atajalu fiha man yufsidu fiha.
Unampeleka mtu akafanye fisadi, fisadi kwenda kinyume na zile taratibu alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana? Tayib, ay udhkuru ni'ama Allahi alaikum washkuruhu, zishukuruni neema, mshukuruni huyo Mwenyezi Mungu ala ma tafadhala bihi, kwa kile alichowafadhilisha kwacho. Wala taishu fil ardi fasada au wala tuithu fil ardi fasada, msieneze katika ardhi fisadi. Qala almalau, wale wale, mmefahamu eh? Wakubwa. Qala almalau, wakasema waheshimiwa, suadau ashrafu alladhina stakbaru, ambao wamejivisha guo la kibri, wakasema nini? Min qaumi lilladhina studhifu, kuambia wale waumini ambao ni wadhaifu, liman amana minhum, kwa wale walioamini katika kabila la Thamudi. Ataalamuna anna saliha mursalun min rabbih, hivi kweli nyie mnajua kwamba Saleh ni mtume aliyopelekwa kutoka kwa Mola wake? Yani wakubwa wanawauliza wale waumini walio wanyonge wanyonge, tuseme kama akina nani, Abu Lahabi, wakati huo akina Abu Sufiani, wanawauliza akina Bilali, wanawauliza akina Ammari, wanawauliza akina Khubaib, hivi nyinyi munaamini kweli na munajua kwamba Muhammad ni mtume aliyepelekwa na Allah? Wanachokusudia nini hawa kama wakubwa? Lengo lao kuwavunja ari na msimamo hawa, waone ikiwa wakubwa hawamtambui Muhammad itakuwa si mtume kweli huyu. Ingelikuwa mtume huyu wangeanza kututangulia hawa. Shafahamu eh? Sio kila jambo mpaka walikubali wakubwa ndio liwe la haki eh? Mara nyingi wakubwa kuikubali haki nadra. Upo. Ndio maana Mtume akasema talaatu fil jannati, katika safari yangu ya Isra na Miraji nilifika mpaka peponi, nikaona watu wa peponi, nikapewa picha yake eh? Faraaitu akthara ahlahu, nikaona wengi wakazi wa peponi wa ahlaha eh? Akawaona akina nani? Alfuqaraa, wale mafukara wanyonge, si ndio tulokaa humu? Au wewe unaonaje? Sasa wewe tembea darasa zote za Unguja utakwenda kuwaona watu tunaofanana kama sie tu. Sasa mtu anakula mapema aje kukaa humu anataka nini? Kwa kipi? Umefahamu eh? Hata we mwingine umekuja baada ya kustafu. Uongo bwana eh. Huo ndio ukweli jamani. Kulil haqa wala inkana wa inkana. Kweli ndio hiyo, lakini wakati huo ulipokuwa na nafasi zako, darasa za nini zitakusaidia nini? Angalau sasa hivi Mungu kakukumbusha, alhamdulillah, Mungu anapokea toba, hakuna tatizo. Lakini pepo aktharu ahliha alfuqara, sawa eh? Na moto aktharu ahliha annisa, wanawake. Wenyewe wakauliza, mboni sisi ya Rasulullah tumekuwa wengi huko kwa sababu gani? Wakaambiwa mna sifa mbili kuu. Sifa ya kwanza, nyinyi takfurna la ashira, mfanyie utakavyomfanyia mwanamke, mfanyie kutekeleza tu wajibu wako, lakini sio aghalabia upate yale maneno mazuri, asante sana mume wangu, unanithamini, unanijali, unanipenda. Hatawe pale ukimpa atasema asante. Siku akitaka dira jingine la kwenda katika harusi ya binamu yake, mara hii kidogo sina, najua mie shughuli za kwetu nazisimamiaga we. Ushafahamu eh? Hilo wala lisikushughulishe wewe ukaona tena mimi nitoe talaka, utaacha wangapi?
Umefahamu eh? Neno hilo nawe kwa kuaga mwanamume ambia mimi sio mwanamume, alafu unaambia kwani tuna watoto wangapi vile? Unamuuliza yeye. Tena watoto ndio nini? Wanajua huyu kashanipiga kigongo. Tuna watoto wangapi vile? Kwani wewe huwajui tuseme? Basi kama sio mwanamume kitu ungewapata wapi au saba? Alafu hata kuachisha au kunyonya la deki. Ni hivyo bwana. Tayib, qala almalau, wakubwa wakasema, alladhina stakbaru, wale wakubwa waliovaa kibri eh? Na Mtume anasema man kana fi qalbihi mithqalu habatin min alkibri, mtu yoyote ambaye ndani ya moyo wake kutakuwa na mfano wa dharra ya kibri, huyo mtu haingii peponi. Kibri haingii peponi. Kwa hivyo qala almalau alladhina stakbaru min qaumihi, katika watu wa Saleh, lillazina studhifu, kuambia wale wanyonge, liman amana minhum, katika wale walioamini katika watu wa kabila la Saleh eh? Ay qala alashrafu almustakbiruna min qaumi Saleh lilmu'minina almustadhafina min atba'i Saleh alayhi salam, ata'lamuna anna Saliha mursalun min rabbih. Hiyo hamza hapo ina maana ya inkar, yani wanauliza hivi, nyie ndio kweli mnaamini Saleh ni mtume? Maana yake wanauliza hivyo, tayari wao washakuwa na jibu lao eh? Sie hatuamini hivyo. Sawa. Tai, mnaamini hivyo nyie, mursalun min rabbihi, kweli mnaamini hivyo? Wa hadha qaluhu ala sabili sukhuria, maneno haya waliyasema katika sura ya kufanya shere, wal istihzai, na kejeli. Mnaamini hivyo? Qalu, wale waumini pamoja na unyonge wao, imani ishaota mizizi eh? Wakasema qalu, wakasema wale wakubwa, inna bima ursila bihi, au nimeruka? Ndipo hapo hapo eh? Qalu, wakasema wale waumini wadhaifu wanyonge, inna, hakika yetu sisi, bima ursila bihi, kile alichopelekewa kwacho Salehe, muuminun, sie tunakiamini, tunaamini Salehe ni mtume, tunaamini muujiza ni wa haki, tunaamini Mungu ni mmoja. Ay ajabuhum bil uslubil hakim bil imani birisalatihi, wao wanamuamini Salehe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Qala Abu Hayyan, Abu Hayyan anasema wa uduluhum an qawlihim huwa mursalun ila qawlihim inna bima ursila bihi mu'minun, sisi kile alichopelekewa kwacho Salehe sisi tunakiamini. Qala alladhina stakbaru, wale wenye kibri wakarudi tena wakasema, inna, hakika yetu sisi, taukidi hiyo eh? Inna, hakika yetu sisi, billadhi amantum bihi, kwa kile ambacho nyinyi mmekiamini alichokuja nacho Salehe, kafirun, sie tunakipinga, hatuamini kwamba kimetoka kwa Allah. Kama nyinyi munaamini, endeleeni kuamini. Lakini mara nyingi inavyokuwa, wale wanyonge huwaangalia wale wakubwa. Umefahamu? Hata Bwana Mtume alipokuwa sasa kashatamakuni kule Madina, alikuwa anaandika barua kupeleka katika makabila mbalimbali eh? Alafu alikuwa anawaandikia viongozi wa makabila mbalimbali, alikuwa anaandika Bismillahir Rahmanir Rahim min Muhammad Rasulillahi ila fulani maliki wa sehemu fulani eh? Aslim taslam, ingia katika Uislamu usalimike na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Kama hukufanya hivyo, dhambi za watu wa shamba zote zitakuwa juu yako. Unajua kwa sababu gani?
Watu wa shamba wanawaangalia wa mjini, na wa mjini wanaowaangalia wale waliokuwa katika nafasi. Mshafahamu eh? Hata hii dunia hii ukisikia kuna upinzani hautoki shamba. Watu wa shamba wakishakupelekea mapolo yao basi imekwisha. Watu wa mjini ndio wanaoijua dunia. Umefahamu bwana? Na ndio maana mitume yote wakatoka wapi? Hawakutoka kwetu Rufiji mitume. Wametoka mjini, sababu hapa mjini ndio unaweza kujua kila kitu. Mshafahamu? Mitume yote hawakutoka huko shamba. Na hata hayo niliyokuambia hayo ya kidunia hayo, hapa mjini ndio inakuwa kasheshe, eh? Lakini kule kijijini akijitokeza mtu mmoja tu kujifanya mpinzani, mtaa mzima unamchukia yule bwana akawa hivi, umefahamu eh? Basi wakubwa hawa walioikataa haki wakawa wanasema hivyo, wanasema qala alladhina istakbaru inna billadhi amantum bihi kafirun. Tunakwenda pamoja eh? Faaqaru naqata, kwa maana hiyo wakafikia maamuzi ya kumuua ngamia. Waatau an amri rabbihim, wakaaswi amri za Mola wao eh? Ay naharu naqa wastakbaru an imtithali amrillah, wakaacha kufuata amri za Mwenyezi Mungu. Wakalu, alafu kwa kibri wakasema, washamua eh? Ya Saleh, ewe Saleh, itina bima taiduna, kile ulichotuahidi kama kweli tuletee. In kunta minal mursalin, kama wewe ikiwa ni mtume kweli tutaona, si tushamuua. Kibri hicho eh? Watu wenye kibri ndio hufanya hivyo, washamuua alafu wanakwenda kwa Saleh. Kwa dunia ya leo sema wangeenda na Beni eh? Anajiona wao ndo wameshafanikiwa. Faatina bima taiduna in kunta minal mursalin, ay ji'na ya rasulallah bima taiduna, tuletee ulichotuahidi minal adhabi alladhi takhawwafna bihi, ambacho umeitukhofisha nayo. In kunta ya Salih haqqan rasula. Qalu dhalika, walisema maneno hayo istihzaan bihi wa taajiza, kumfanyia shere na kumfanya kwamba uwezi, ndio taajiza eh? Huwezi kufanya chochote, sie tushafanya. Ndio Mwenyezi Mungu anasema fa akhadhatuhumur rajifatu, kilichotokea lilitokea tetemeko la ardhi. Fa akhadhatuhumur rajifatu, wakachukuliwa na tetemeko la ardhi. Fa asbahu, wakapambazukiwa, fi darihim, katika miji yao, jathimina, wamekufa hali ya kuwa wamepinda magoti. Aya nyingine, kaan lam taghnau bil amsi eh? Kimya, mji wote umemalizika kama kwamba jana hawakuwepo. Hilo analiweza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyumba leo ikawa na shangwe, ikawa na furaha, kesho ikawa imezizima, hakuna hata mtu mmoja. Tumefahamiana eh? Wale usio kashangaa wamekufa wote mara moja. Hiyo si sababu. Ikiwa ahadi zao wote za siku moja watakufa wote, hata kama mtu na mkewe. Ushafahamu eh? Maskini wamekufa pamoja, asijui wamelishwa sumu. Hayo maneno yako tu. Fa akhadhatuhum rajifatu, wakachukuliwa na tetemeko la ardhi. Arrajifatu, tetemeko la ardhi. Fa asbahu, wakapambazukiwa, fi darihim, katika majumba yao, jathimina, ay akhadhatuhum zilzilatu, tetemeko shadida. Faswaru fi manazilihim, wakawa katika majumba yao, hamidina mauta, kimya, wamekufa, la haraka bihim, hawatikisi hawapwesi eh? Mungu akawachukulia hukumu hiyo. Anasema fatawalla anhu waqala, baada ya kumwambia Saleh, kama kweli wewe ni mtume, ngamia tushamchinja sisi, Tuletee hiyo adhabu. Fatawalla anhu, Saleh hakuwajibu tena, akawapuuza, akawapa mgongo. Umefahamu eh? Wakati mwingine la tumari jahilan fatataba, usishindane na mjinga, utapata tabu wewe mwerevu. Wama alaika itbuhu fatutaba, na huna haja ya kumlaumu mjinga, watu watakulaumu wewe. Umefahamu? Mlevi anapita akashapiga maji yake, anapita akatukana. Ukimtokea nje ukaanza kumgomba, watu wote watakwambia kwani wewe umuoni yule mlevi? Ushafahamu eh? Mwache atukane apite ende zake huko. Lakini ukimtokea hata kutukana wewe atakuvunjia hadhi yako na watu watasema kayataka mwenyewe. Kwa hivyo Saleh fatawalla anhu, walipokuja na kejeli zao hizi akawapuuzilia mbali. Wakala, yeye akawaambia tu, ya qaumi laqad ablaghtukum risalata rabbi, mimi nishawafikishia ujumbe wa Mola wangu, wa nasahatu lakum, nimewatakia kheri ndugu zangu, walakin la tuhibbuna nasihin, nyie tatizo mlilo nalo watu wanaoleta nasaha hamuwapendi. Au sivyo ilivyo? Ndivyo ilivyo eh? Watu wote wanaoleta nasaha kuwaelekeza watu mambo ya kheri hawapendwi. Ndio anasema Saleh, nishawafikishia ujumbe wa Mola wangu, nimewanasihi kwa kutosha, walakin la tuhibbuna nasihin, lakini nyinyi hamwapendi nyinyi watu wenye kuleta nasaha eh? Hapa bila shaka tusimame. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akizungumza katika Suratul Ahqafi kuwazungumza watu hawa waliopelekewa mitume wakawakataa, anasema wa yauma yu'radhu alladhina kafaru ala an-nar, iko siku nzito hawa wote waliokwenda kinyume na amri za Allah watapelekwa katika moto wa Jahannam. Moto watakuwa wanauona usoni pao, alafu Mungu kupitia malaika wake atawasibabi na kusema adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum dunya, mmeletwa hapa kwa sababu nyinyi mazuri yenu yote mlishayatumia katika dunia yenu. Shafahamu eh? Adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum dunya, mazuri yenu nyie mlishatumia duniani, wanasibabiwa wakiwa katika ukingo wa Jahannam. Mboni tumeletwa huku ndipo mahala penu. Kwa sababu gani? Mazuri yenu, starehe zenu, kuenjoy kwenu mulisha kutumia kule katika dunia. Waislamu tuelewe maneno ya mtume wetu, duniani ni shamba eh? Sio mahala pa kustarehe. Hapa ni mahala pa kufanya ibada na kuyaepuka makatazo ya Allah. Kwa hivyo wataambiwa neno hilo, wastamta'tum biha, nyinyi mulistarehe katika dunia. Falyauma tujizauna adhabal huni, leo mnalipwa adhabu ya udhalilifu. Bima kuntum tastakbiruna fil ardi, kwa sababu nyinyi duniani mkijifanya nyinyi muna kibri, mkijifanya hamna adabu, basi leo ndiyo mmeletwa hapa mnafanya kibri bighairi lhaqi wa bima kuntum tafsukun, na kule sababu ya kuwa nyinyi mkifanya fiski, uhuni, mkitoka nje ya twaa, ndiyo maana mmeletwa katika moto wa Jahannam. Ya Rabbi, ya Allah, nahnu ibaduka dhu'afau ya Allah, nad'uka ya Allah biasmaika alhusna, nad'uka ya Allah bisifatika alulya, nad'uka ya Allah bisirri ismika alazim alazam, nas'aluka ya Allah ridhaka wal janna wa na'udhu bika ya Allah min sakhatika wan nar. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha ya rabbal alamin. Waghfir lana waghfir abaana wa ummahatina waghfir ajdadana wa jaddatina waghfir mashayikhana wa muallimina Waghfir jamia almuslimina walmuslimat walmu'minina walmu'minat min yaumina hadha ila yaumiddin. Wa sallallahu.